Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naleta chaneli hizi kwa watu ambao wenye kutafuta mvuto, watu wenye kutafuta mvuto, wenye kutafuta kujulikana na watu wenye kutafuta kuvuma. Ukitizama chaneli hizi ni katika majani au mmea au mboga za maboga. Tizama pale ulipo. Kitu kikubwa sana nakuja, kuna watu hawasikiliki. Ukisikilika mara moja, mikoshi na kufata, mambo mengine na kufata. Hapa tuko kunao uanza wa maboga. Kwa hiyo nakuja kukuletea chaneli hizi ni kwa sababu we uone miujiza ambaye Mwenyezi Mungu anaifanya juu yako wewe. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunakuja mambo mawili. Jambo la kwanza, unaweza kuandaa ukitembelea kunako bustani lako, bustani lako la majani ya maboga utaona wewe mwenyewe, utaona kama kuna vitu ambavyo tunapenda kuvipana darsa leo ni vitu viwili. Jambo la kwanza mdudu huyo, na jambo la pili ni maua haya. Maua haya pamoja na mdudu huyo, wewe utafanyaje? Utafanya hivi moja kwa moja, tafuta bustani lako ambayo lenye kuwa majani ya maboga, andaa vitu hivi. Amka mapema asubuhi. Baada ya kuamka mapema, wewe una haki unatembelea kunako bustani au kunako mbegu ya maboga. Chaneli hizi uzipane popote, sambaza ili watu waone miujiza. Na kuletea somo nzuri, na somo lenyewe ni hili. Mdudu huyo kama unauona kila mara, huyo mdudu unafata fasi ya kheri, tena fasi ya chakula. Uona uito mdudu aje? Tizama. Unauona hapo? Unauita huyo mdudu aje? Unauita aje huyo mdudu kwa lugha lako wewe? Angalia sasa nini ambacho kinatafutikana. We baada ya kwenda mapema alfajiri, nendeni ufanye shaba lako lote na nia zako zote kwa kutosha mkosha ambao unao, ili uvume, ili usikilike, ili usikilike ni lazima wewe nenda katafute maua ya maboga. Maua ya maboga. Kwa hiyo utachugua nia ya kwanza ni kuchugua wakati unaenda kutafuta ua kama hili, ua kama hili ambao linakuwa linazungukiwa na mdudu huyu, linazungukiwa na mdudu huyu. Tizama vizuri, ua ambaye linazungukiwa na mdudu huyu. Moja kwa moja, usifanye haraka. Mle ndani unapaswa kuwa vidudu vingine, lakini huyu mdudu anapoingia moja kwa moja, mdudu huyo anapoingia moja kwa moja, mdudu huyo anapoingia moja kwa moja kunako ua, wewe fanya jitihada zako zote uende umbanie umo umo pamoja na ua lile. Lakini unapobana unasema ya kwamba nachugua kutokana na hali ya mwili wangu mimi, hali ya mwili wangu mimi nijulikane. Kadiri mdudu unafata huu mmea, ndio kadiri watu wote wanifate, wanipende kwa kheri, hapana kwa shari. Wanipende tu kwa kheri bila kwa shari. Utakuta faida ya kwanza, utachugua mdudu huyu utauchoma, unaunguza, utaunguza mdudu huyo. Baada ya kuunguza, wewe unachugua sasa haya majani ya maboga, inaitwa maua ya maboga. Maua ya maboga utaisaga. Baada ya kuisaga unapata unga wake. Baada ya kupata unga wake, ndio unachugua sasa huyo mdudu, ile sembe ya ile midudu, sembe ya ile midudu unaweka pamoja, tia kwa mafuta yako ya kupaka. Mafuta gani? Mafuta ya mzeituni. Chugua mafuta ya zeituni. Haya, chugua mafuta ya zeituni uone miujiza kutokana na kujulikana. Na kifao cha pili, kifao cha pili ambao unapaswa kukitafuta wewe, kifao hiki kinaitwa mvuto. Kinaitwa mvuto. Chugua unga wa mvuto weka ndani. Unga wa mvuto weka ndani. Baada ya kuweka unga wa mvuto weka ndani, alafu utaanza kujipaka ndugu yangu. Utajipaka kwa kila siku, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Baada ya kufanya mwezi moja utajulikana, Utapendwa, utasaminiwa, utaheshimiwa kutokana na nini? Na majani. Hii inaitwa maua ya maboga. Ndugu yangu, bila kubahatisha wala bila kuwa na mzunguko fulani fulani, hii ndio miujiza ya hivi vitu viwili ambavyo vinaitwa mdudu na maua ya maboga. Unaona hivyo? Wewe utafanya hivyo moja kwa moja, unafanya vile, unabeba pale kwa pale. Unaenda unasaga, unatia mvuto wako. Ndiyo, niko pamoja nanyi, muwasambazie wajane, mayatima, maskini, wanyonge, walemavu na wale wenye kuonelewa bure. Hii chaneli zipeleke kwa dunia nzima. Kibaraka chako anakupa namba, alama za kujumuisha 243 99 210 211 27 27. Hapa tuko kuna kuanza huyo mzuri. Naam, baada ya chaneli ya pili tutaleta darasa lingine inshallah.